Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1447, kwa kweli ilikuwa sikupanga kwa ajili ya kuja kutoa darsa, lakini kwa kuwa wanafunzi tayari wamekaa, basi tutautumia muda huu mfupi katika kuzungumzia jambo ambalo ni la munkar linalofanyika sana sana katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, na tayari lishaanza kufanyika, jambo la kucheza na kupiga ngoma na kupiga nai ndani ya misikiti, jambo ambalo ni haramu nje ya msikiti na ndani ya msikiti, lakini ndani ya msikiti ikawa haramu wake ni mkubwa zaidi na uovu wake ni mkubwa zaidi. Na ikiwa ni kwa ajili ya bid'a, kwa hiyo itakusanya kuwa dhambi hii ni kubwa zaidi kuliko lau kama kwa mfano mtu angeimba kawaida ni nyimbo ya kifiski. Yani nazungumzia kuwa fasik ambaye waimba nyimbo akapiga ngoma ndani ya msikiti apata dhambi kwa ule ufisiki aliokuwa nao, na mubtadi' akapiga ngoma ndani ya msikiti kwa ajili ya bid'a, dhambi yake ni kubwa zaidi. Na wote wawili wapata dhambi, lakini huyu dhambi yake ni kubwa zaidi kwa sababu bid'a dhambi yake ni kubwa kuliko maasiya. Yule anayefanya maasiya akikumbushwa hashindani, yajua kuwa kile kitendo anachokifanya ni makosa, huenda akarudi nyuma. Lakini mubtadi' aamini katika nafsi yake kuwa kile kitendo cha kupiga ngoma na kuimba na kucheza ndani ya msikiti ni ibada, amwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, wanawavyuoni wasemaje kuhusu swala hili? Qala al-Imamu At-Tartushi al-Maliki rahimahullahu ta'ala, ntanukuu maneno al-Imam At-Tartushi al-Maliki rahimahullahu ta'ala ambayo ameyanukuu al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Jami'u li Ahkami al-Quran. Qala rahimahullah: madhhabu as-sufiyyati batalatun wa jahalatun wa dalalah. Al-Imam at-Tartushi rahimahullah ta'ala sema madhhabu as-sufiyya, madhehebu ya masufi au ya kisufi, batalatun ni ukosefu wa kazi, ukosefu wa kazi, mtu hana la kufanya, mtu kama atil hana kazi ya kufanya. Wajahalatun, na ni ujinga. Madhehebu ya kisufi ni ujinga. Mimi nafanya tarjama maneno ya Imam At-Tartushi al-Maliki. Kwa unapozungumza usinyoshe kidole kwangu ukasema waona yuwatutukana. Mi kweli lau kama ingelikuwa yafaa kutukana basi ingewatukana sana masufi, sababu hao wameiharibu hii dini vibaya kabisa. Hakuna watu ambao ni waharibifu katika dini ya Uislamu kama mashia na masufi, Na masufi kwa kuwa wahesabika kuwa ni katika Sunni Muslims, yani niseme hivyo, hatari yao mbaya sana. Wengi katika watu wamevama katika upotofu kupitia watu hawa. Sasa hili dhehebu la kisufi ndipi? Hebu tuambie ya al-Imam at-Tartushi al-Maliki, qala madhhabu as-sufiyyati batalatun wa jahalatun wa dalala, ni ukosefu wa kazi na ujinga na upotofu. Hii ndiyo hukumu ya wanawavyuoni kwa madhehebu ya kisufi. Sasa wakati wewe wajiita min sufi, maana yake mimi ninakosa kazi na ni mjinga na ni mpotofu. Hizi sifa tatu umekubali mwenyewe kusifika nazo. Nani amesema hivyo? Al-Imam at-Tartushi rahimahullah. Wama al-islamu illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi, na haukuwa Uislamu isipokuwa ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huo ndio Uislamu. Wa amma ar-raqsu wat-tawajudu, ama kucheza, ar-raqsu kukatika ngoma, wat-tawajudu, at-tawajudu ni ile hali mtu anayokuwa nayo katika moyo wake, imma ya kupenda sana au kuhuzunika sana au kuwa na shauku sana mpaka akawa hajielewi. Ndio jana na juzi kulikuwa kuna clip ya sambazwa ya yule bwana, mashallah, atahu Allahu bastatan fil jism, bwana mmoja amenona hivi, yafanya ampandisha kwenye maulidi, unaona, hasa mmoja amzuia, kuna kibabu maskini ubavuni mwake pale kioga chogopa, yakanitafuna huko, maana mkubwa dude nilikuwa pale la pandisha mashetani. Kwa yale wasema wao wasema kapandisha midadi, ndio tawajudi ile, yani kama yale mahaba yamembeba mpaka akawa hajielewi tena, sasa apige ukelele, ndio tawajud. Asema al-Imam at-Tartushi, wa amma ar-raqsu wat-tawajudu fa awwalu man ahdathahu ashabu as-Samiri. Sikia maneno vizuri. Watu wa kwanza waliozua kucheza katika dini na kupandisha midadi katika dini ni watu wa Samiri, yule aliyewapoteza watu wa Musa kule nyuma, aliyewatengenezea kindama. Lamma ittakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwar, alipowatengezea kindama cha dhahabu kile kikawa chapiga ukelele kama vile ng'ombe anavolia. Na hii ni kwa sababu alikuwa amemtoboa yule ndama alimtengeneza sanamu kwenye mdomo mpaka kwenye duburi yake, ikawa upepo ukipita watu wa sauti, ile sauti inayotoka wanapoisikia Banu Israili wale waliomfuata Samiri walikuwa wakifanya nini? Qala qamu yarqusuna hawalaihi wayatawajadun, walikuwa wakisimama wakianza kukatika ngoma wakicheza huku wakipandisha midadi. Asli ya ibada hii ya masufi yatoka kwa wale watu wa Samiri. Na haya maneno hutosomewa na shekhe wa kisufi hata siku moja. Sababu maneno haya wanaovioni yaenda kinyume na vile wanavyofanya wao. Kisha akasema al-Imam at-Tartushi, fahuwa dinu al-kuffari wa ubadi al-ijl, dini ya kucheza na kupandisha midadi. Nasema midadi kwa sababu ndio ita hivyo tawajuda. Hii ni dini ya makafiri na waabudu wa kindama, si dini ya Waislamu. Wa amma alqadhibu, alqadhib ukiangalia ni kile chuma wanachotumia katika kupiga lile kama gita la shingo lile au gita lenyewe, ile ala ya mziki ile na wao watumia siku hizi. Fa awwalu man ittakhadhahu az-zanadiqa, watu wa kwanza waliozua kutumia chombo hiki cha mziki katika dini ni mazindiki, wanafiq i'tiqadi, ndio walioanzisha jambo hili.
Kefu lau kama angeliona leo paka piano zatumiwa, ngoma aina mbalimbali zatumiwa, ile nai wanaopiga, asifie yule mwenye kupiga nai, yule anayepiga mwaita nini ile flute ile anaipiga ile mwaita kasba, aipiga, kisha kuna mmoja amwekea maiki kwenye mdomo wake, kurururururu, alafu sallallahu alayhi, unakuza salamu hapo, yani yapigwa firimbi kisha sallallahu alayhi. Sienda vipi firimbi na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu wafanya mchezo na dini ya Allah ndani ya msikiti, ndani ya msikiti jamani, mtu apiga firimbi. Hebu chukulia kwa mfano, watu wamemaliza kuswali, imamu anapotoa salamu, kisha mtu achukue naye pale aanze kupiga, watu watamuona vipi? Wewe vipi? Sasa mbona sasa nyinyi mfanya hayo mambo ndani ya misikiti? Misikitini bwana, kwa pigwa ngoma na watu wacheza wapige kelele, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza masahaba kunyanyuliana sauti katika kuisoma Qur'an. La yarfa'u ba'dukum ba'dhan, akakataza bil Qur'an, wasinyanyuliane sauti baadhi yenu kwa kusoma Qur'an. Hivi ukiuliza, akiingia mtu pale msikitini akataka kuswali tahiyatul masjidi, ataiswali vipi wakati watu wapiga ngoma pale na kelele, kuswalika pale? Kwani hii misikiti imejengwa kwa ajili ya ile swala anayotaka kuiswali yule, ama kwa ajili ya ile ngoma wanaopiga hao? Kipi katika hivi viwili kimetengenezwa kwa ajili yake msikiti? Lakini hawezi kuswali sababu kuna watu wapiga ngoma pale. Na lau kama mtu atasema leo mimi nataka kwenda msikitini kukaa peke yangu nisome Qur'an, mimi leo nataka kwenda kukaa msikitini nisome Qur'an, akifika msikitini akuta watu wapiga ngoma namna ile, nani ana haki ya kukaa pale msikitini? Yule msomaji Qur'ani ama wapiga ngoma hawa? Kwa nini misikiti ikatumiwa kama disco? Watu wakadharau majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kiasi hiki. Kwa hiyo waliozua jambo hili la kutumia zana za mziki hizi katika dini ya Uislamu ni zanadiqa, liyashghalu bihi almuslimina an kitabillahi ta'ala, ili wawashughulishe Waislamu kutokamana na kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama kana yajlisu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'a ashabihi. Sasa jiulize, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa vipi na masahaba wake? Al-Imam Tartushi asema, na hakika si vinginevyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa pamoja na masahaba wake, kaannama ala ruusihim at-tayru min al-waqar, kwa ule unyenyekevu wanaokaa masahaba ni kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege hawataki waruke. Ndege ikikaa juu ya kichwa chako ukiwa hutaki aruke, fanya nini? Watulia kabisa. So ukifanya haraka atakimbia. Sasa ndivyo masahaba walivyokuwa wakikaa, kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege. Hakuna sahaba bwana kama hawa mamwehu tunaowaona hapa. Imegeuzwa leo huku kuimba na kucheza imekuwa ndio kazi. Watu wakodishwa huku, wakikodishwa kule, wakodishwa huku. Hata mshia akiwaita watakwenda. Si ni bendi la kukodishwa? Qala fayanbaghi lis-sultan wa nuwabihi an yamna'ahum min al-hudhuri fi al-masajidi wa ghayriha, yampasa kiongozi na manaibu wake katika maamiri wawazuie hawa watu kutokamana kuhudhuria katika misikiti na kufanya mambo haya, bali na sehemu nyinginezo wasiruhusiwe kufanya hivyo. Lakini iko wapi serikali hiyo ya Kiislamu ambayo itazuia mambo kama haya? Mbali na mamlaka, ile nchi inayotukanwa ya Saudia ile, hebu nenda wewe kafanye hivi msikitini, wewe utafanya nini msikitini? Na sasa hivi kuna sehemu za Libya, nchi ya Libya, kuna baadhi ya sehemu ambazo watawala pale ni watu wa sunna, wazuia jambo hili. Ikifika wakati kama huu yatangazwa hairuhusiwi misikitini kupiga ngoma wala kufanya chochote, hairuhusiwi, si sawa.
Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura ma'ahum, na si halali kwa yoyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho kuhudhuria pamoja na watu hawa. Ewe unayekwenda katika sehemu hizi za ngoma, haramun alaik, ni haramu juu yako kama kweli wamwamini Allah na siku ya mwisho kuhudhuria katika sehemu kama zile. Kuna watu waenda katika sehemu kama zile kwa ajili ya mambo ya biashara, aogopa kuwa asipokwenda pale, asipoonekana atakatwa katika biashara yake anayoifanya. Ya akhi, Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Allah ndiye anayetoa riziki, si makhurafi bwana. Wallahi kama makhurafi ndio wanaotoa riziki, sisi sote hapa tungekufa njaa sisi. Ingelikuwa ni wao ndio wanaotoa afya, tungelikuwa tushakufa zamani. Lakini si muona watukana wasema sisi tuko hapa hapa, alhamdulillah. Allah azidi kutupa umri katika taa, Allah azidi kutupa afya, alhamdulillah, sababu yeye ndo anayemiliki. Kwani kuna kitu gani ambacho wala sisi hatuwezi kula? Hebu niambie, ati kwa sababu wewe wafuata sunna biriani kwako ni haramu? Ha, nitakula hivyo nikitaka. Si lazima mpige ngoma ndo lile biriani, si lazima. Ama mpige ngoma ndo lile mandi, Kwa hakuna kitu ambacho nyinyi mwakipata katika riziki ambacho sisi ati mtatufungia kwa sababu twapinga bid'a. Twaishi kwa raha kabisa, tena katika sunna, neema, alhamdulillah. Hakuna vichaa vichaa katika sunna, watu ambao akili zao zifanyi kazi, alhamdulillah. Na ndio maana tukiona hawa watu wasema alhamdulillah ala ni'mati alislami was-sunnah wal aqli salim, alhamdulillah kwa neema ya kutujalia Waislamu tena katika sunna, na akatupa akili timamu. So mwenye akili timamu hawezi kwenda msikitini na ngoma akapiga akacheza ndani ya msikiti akapiga kelele, hawezi mwenye akili kufanya hivyo. Na ndio hapa wasadikisha maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala aliposema, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijamuona sufi mwenye akili kabisa, sijamuona. Usione mtu aweza kuwa amevaa kilemba kama kapu kichwani, unaona, tafikiri ambeba kapu kichwani. Yule mdudu yule angeti kama kamasi yule, anajidude kubwa juu hivi, sheli hivi, alafu yatembea, aitwa mwanamize. Vilemba vya khurafi kama mwanamize, kama yule snail yule, Kiswahili aitwa mwanamize. Unaona ile jilemba lilivyofungwa kama mwanamize. Snail si mshamjua? Wakati wa mvua yotokea yule mdudu pale, wanjaa watokea pale, walio la tambaa hivi kama kamasi kamasi lile, sijui lina dude lake lile. Aiwa, Sheikh Abdullah Al-Farsi alikuwa akisema hivi, anajilemba kama mwanamize, kama snail yule, lakini humu hamna kitu. Na sisi leo tunasema kama tairi ya tuktuk, lakini hamna kitu. Yuko ndani ya msikiti apiga ngoma, yuko ndani ya msikiti aimba, yuko ndani ya msikiti acheza. Watu wameharibu dini sana watu. Yaani lau kama watatizama washindwa kufahamu hili ni kanisa ama msikiti. Kanisani ndo kufanywa hivi, watu wale wampotea, adallin. Sisi tuna utaratibu katika ibada zetu, katika misikiti yetu tumewekewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kif vipi wewe bwana? Qala rahimahullahu ta'ala, wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdhura ma'ahum wala yu'inahum ala batilihim, wala haifai kwa mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho kuwasaidia hawa watu katika hii batili yao. Na hapa ndio nasaha yaenda kwa wale ambao Allah amewafungulia katika dunia, musitumie mali yenu katika kusaidia hii batil, wallahi mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mtakwenda kuulizwa mali yako umeichuma vipi na umeitoa katika njia gani. Ndio pale uulizwe useme nilikwenda kununua biriani ya watu wacheza ndani ya misikiti, watu wapiga kelele ndani ya misikiti, watu wapiga ngoma ndani ya misikiti. Wewe ndio umetoa pesa zako kwa ajili ya kuwapa damu watu kama wale. Haifai, haramun alaikum.
Kuna njia nyingi za kheri, kuna njia nyingi sana za kheri. Mwatakikana mutumie hiyo mali katika njia za kheri kama hizo. Wallahi, lau kama hawa watu wenye uwezo wangelikuwa wamepata watu wenye akili wakawaelekeza, leo Uislamu ungelikuwa mbali sana. Yani sisi twashindwa. Kuna vijiji viko karibu tu, si mbali sana na miji ya Mombasa na wapi huko, watu wakaenda wakafanya da'wa na kuwasaidia watu wakawaingiza katika Uislamu, kisha kukapelekwa mwalimu akasimamiwa kazi yake, akaye asomeshe, awasomeshe watu Qur'an, awasomeshe watu kuswali, kutawadha. Muntoa gunianga na ng'ombe. Kuna watu maskini, wallahi alazim, maskini wako mashambani kule, hufuatwa na hawa mashekhe wa kikhurafi, wakaambiwa watoe ng'ombe, watoe mbuzi kwa ajili ya maulidi, na wao maskini wakiamini kuwa wapata thawabu, watoa ng'ombe zao na mbuzi zao, zikaja zikachukuliwa pale. Tena wasokuwa na adabu hawa waweza kwenda wenyewe kama tumtaka yule pale, atafuta kile kilichonona nona kile ndo ale. Alafu huwa maini hayawekwi kwenye karamu, eh? Maini huwa hayawekwi na figo zile na nini, huwa ya mashekhe. Unaelewa? Kuna maadi wachinjwa wale mbuzi, basi yale maini yawekwa kando kwenye mfuko hivi. Kisha kuna bwana mmoja yuaja, nipe ule mfuko wa mashekhe, kisha iwapewa yale maini, enda nayo. Sasa kuna jamaa ile kodi akaishika, sema mwaka huu si anti wa skuli yeye, akaishika ile kodi, wale maana kodi namba ya siri ile. Akaja yule bwana kwenye mwaka mwingine, akaja yeye mbele, akaambia alikuwa ninatuma ule mfuko wa mashekhe. Wale jamaa wakaelewa hii kodi hakuna anayejua isipokuwa yule anayechukua mfuko. Akapewa hapa, kenda nao. Yule jamaa kuja, ule mfuko wa mashekhe wapi? Ah, si unamtuma mtu bwana aje kuchukua mfuko wa mashekhe. Akija anaukosa, wacha anze kuteta, ndio mjue ya mpendwa maini. Hakuna maulidi wala kitu chochote, kula. Wallahu almusta'an. Kisha akamalizia kusema Imam Tartushi, hadha madhhabu Malikin, sababu yani Maliki, haya ndio madhehebu ya Imam Malik wa Abi Hanifa, ndio madhehebu ya Abu Hanifa rahimahullah. Pengine waweza kusema lakini sisi Shafiia, sisi huenda kumsingizia Shafii hawa. Akasema wa Shafi'i, na haya ndio madhehebu ya Imam Shafi'i, uharamu wa kupiga ngoma na kucheza ndani ya misikiti na nini, haramu. Wa Ahmad ibn Hanbal, na ndio madhehebu ya Hanabila. Hakuna dhehebu bali ruhusu upuzi huu bwana, hakuna dhehebu la ruhusu upuzi namna hii. Wa ghairihim min a'immati almuslimin, na wengineo katika maimamu wa dini yetu hii ya Uislamu. Hii ndio kauli yao. Mimi nimenukuu tu hii faida ya maneno ya Imam Tartushi, nimeyasoma nikayapenda sana ya maneno, nikaona angalau niwafikishie ndugu zangu na pia yawafikie masufi kuwa madhehebu ya Imam Tartushi sema madhhabu sufiyati batalatun wa jahalatun wa dalala. Kwa hiyo wewe jichagulie mwenyewe, ukikubali kuitwa sufi basi wewe ni waingia katika hizi sifa tatu, batalatun wa jahalatun wa dalala. Sasa msitupigie kelele, watu wamesoma jahala, ushaambiwa hapa na Imam Tartushi juhal. Hawa mpotea, nyinyi ndio dalala. Hapa tumeona hapa, hii hapa inaandikwa, kumbe wapotofu nyinyi, wachungeni hawa mabwana. Sasa kuna watu huja wakasema, lakini hata ukiwaambia wao hawakubali. Sisi mbele ya Allah tushaondoa udhuru, ma'dhiratan ila rabbikum, si tushafikisha, alhamdulillah. Ambaye yaitaka khairi ndo hii, ambaye haitaki ni mwenyewe ameichagulia njia yake potofu. Alafu usiyasikize maneno yangu, labda mimi nina mapungufu katika kufikisha. Wewe chukua haya maneno mmekutajia nikakunukulia, nenda kayangalie mwenyewe, kisha wewe asome polepole. Sisi tunasoma kwa ukali, wewe asome kwa upole, lakini uyafuate. Fahamu? Wewe wachana na huyu aliyezungumza, wewe yale maneno yaliyonukuliwa yale yachukue kayasome. Ni kweli amesema Imam Tartushi al-Maliki ya maneno ama hakuyasema? Nenda kasome, Kisha ukishajua amesema hivyo, utawacha ama utaendelea? Sasa niwe mwenyewe, na kila mmoja atakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu yuthabbitana ala alhaqi hatta nalqa.